Akajidamage mwenyewe akatuma mwenyewe. Halafu haiwezekani mwili uwe wa mwingine na kichwa kiwe cha mwingine. Ukiangalia tu is a simple logic kwamba huyu mtu ameweka image mbili. Image ya kwanza ameiweka ya picha za familia ambayo niko kifua wazi. Nimezipiga picha za familia nyingi za namna hiyo. Kwa mfano, picha mojawapo utaiona picha hii hapa ambayo niko na mke wangu. Mke wangu msogea. Utaiona picha sio mkono wa bouncer. Amenyosha mkono na rekodi mwenyewe, alafu baada ya kurekodi huyo mtu anatuma mwenyewe ili matokeo yaje yawe hapa. Hakuna mtu mjinga wa namna hiyo duniani. Hakuna mtu wa kurekodi mwenyewe
Kwamba ili ule chips mayai lazima uvunje baadhi ya mayai. Kuna mayai lazima yavunjike ili chips mayai. Ili namshukuru sana Rais mahala ambapo tutazalisha umeme mwingi kuliko tuliowahi kuzalisha hapo zamani. Kumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere tulizalisha umeme kiasi, wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa Mheshimiwa JK Kikwete. Lakini kupitia Stiegler's Gorge tutazalisha umeme mwingi kuliko Tanzania ilipoanza. Kama unavyojua, watu wengi wa magharibi wanasema eneo hilo ni kwa ajili ya mazingira na mambo mengine, lakini ukweli wenyewe ni siasa tu za kimataifa. Kwa mfano, ukiangalia miaka iliyopita kulikuwa na mkataba kule Japan ambao unaitwa Kyoto Agreement, na Marekani ikakataa kusaini huo mkataba kwa sababu ikipunguza viwanda itaua nchi yake. Marekani ilikataa ili kusaini Kyoto Agreement kule Japan. Hata sisi pia tunatakiwa tu. Kwanza ni jambo zuri kuelewa kwamba ili ule chips mayai lazima uvunje baadhi ya mayai. Kuna mayai lazima yavunjike ili upate chips mayai. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake ya hasa ya Stiegler's Gorge, mahala ambapo tutazalisha umeme mwingi kuliko tuliowahi kuzalisha hapo zamani. Kumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere tulizalisha umeme kiasi, wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa Mheshimiwa JK Kikwete. Lakini kupitia Stiegler's Gorge tutazalisha umeme mwingi kuliko Tanzania ilipoanza. Kama watu wengi wa magharibi.
Ni mwathirika wa tukio, ni ameathirika na tukio hili ambalo katika hali ya kawaida mtu yoyote asingetegemea kwamba hilo lifanyike kwa heshima alionayo kwenye jamii, kwa kazi anayofanya ya uinjilisti, hatukutegemea hili lifanyike. Hili linaweza likafanywa na mtu. Gwajima katika hili si mtuhumiwa. Gwajima katika hili Baba Askofu ni mwathirika wa tukio, ni